Shukran jazila kwa kuchagua taarifa hizi. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Meresha Uwiti. Tukianza na taarifa kuu siku huu ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga sasa anadai kuwa kuna kikosi maalum kinachojulikana kama Operation Support Unit ambacho kimeundwa kuangamiza viongozi wa Azimio pamoja na waandamanaji. Odinga anadai kwamba kikosi hicho kinaendesha operesheni yake na kinaongozwa na jamaa kwa jina Zachary Kariuki na kinahudumu chini ya himaya ya polisi. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, Kenya Kwanza imekanusha madai hayo, viongozi hao wakiapa kuzuia maandamano mengine kufanyika.
Katika ujumbe aliochapisha kwenye mitandao yake ya kijamii, kiongozi wa upinzani Raila Odinga anadai kuna kikosi maalum ambacho kimeundwa na serikali ya Kenya Kwanza kuwahangaisha kikosi kizima cha Azimio na waandamanaji. Odinga anasema kundi hilo linalojulikana kama Operation Support Unit imepewa maelekezo maalum ya mauaji na kuwazuia waandamanaji. Odinga anadai jamaa kwa jina Zachary Kariuki anaongoza kikosi hicho kilichoharamishwa na kuwa majukumu maalum ya OSU ni kuwalenga vinara wa upinzani. Odinga amedai kikosi hicho kinachofanya kazi yake chini ya usimamizi wa polisi kilianza shughuli zake katika eneo la Kamukunji na baadaye kwenye barabara kuu za Jogoo Road na Mlolongo Jumatano iliyopita wakati wa maandamano.
Na wakiona kama wanasema tumefanya maovu, tumekiuka sheria, tuko tayari kushikwa na kupelekwa mahakamani. Hakuna mtu Kenya hii ambayo iko juu ya sheria.
Licha madai hayo, waziri huyo mkuu wa zamani anadai maandamano ya Jumatano hadi Ijumaa wiki hii yangalipo na kuwa hatotishwa na yeyote. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ametishia kupeleka serikali ya Rais William Ruto katika mahakama ya makosa ya jinai ICC kwa mauaji ya waandamanaji wakati wa maandamano.
Hapa mnaweza kuhujumu hali ya demokrasia, mnaweza kuhujumu vile vile hali ya delivery of justice, lakini there is a higher court which sits at The Hague. Yule ambaye ametoa hiyo amri ndiye atakuwa held responsible, and of course individual responsibility as well.
What Moses Kuria is talking about is preparation to commit a crime, and especially preparation to commit genocide, which is an international crime, and it can be taken to the International Criminal Court.
If that government is unable or unwilling to do that which they should do, then they should vacate office, either willingly or we force them out of office.
Maandamano ni halali na tutaendelea na kufanya. Hata tukiona watu wakijipika vifua na kusema ati wataua watu, utaua Wakenya wangapi? Hata kama utaua Wakenya wote, utambaki na nani?
Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga wanatarajiwa kukabiliana maandamano haya yakiingia awamu ya tatu wiki hii. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Nao viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Kati wakiongozwa na Kanini Kega.